Na mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na wafanyabiashara katika soko hili, lakini pia tumezungumza na waokozi ambao walifanya utaratibu wa kuwaokoa wenzao, lakini hapa tutakwenda kuzungumza na mmoja ambaye ameweza ama amefanikiwa kutoka katika ajali hiyo ya ghorofa ambalo limeanguka katika soko hili la Kariakoo. Naitwa Grace Kuni, sambamba kabisa na Dennis Mtima, tukikuletea matangazo haya kutokea hapa Kariakoo ambapo imetokea ajali hii ya kuanguka kwa ghorofa. Pole sana na ajali.
Nashukuru kwa hilo.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Zuberi Omari, ni mfanyabiashara wa Kariakoo karibu na hilo jengo ambalo limebomoka, mimi ndo nimepakana nalo.
Unaweza kutuambia kidogo ilikuwaje ajali kutokea?
Kwa hii ajali ilivyotokea, kwa sababu mimi nilikuwa naendelea na biashara kumuuzia mteja wangu aliyekuja pale na tulikuwa tuko karibu. Wakati tunaendelea na biashara, nilishangaa tu ghorofa lina, kwa sababu nilikuwa niko karibu nalo sana, nikashangaa tu ghorofa, mtikisiko wa nyumba umetikisika, afu naona linashuka kama biskuti. Nikajaribu kukimbia, nilipokuwa nakimbilia ili niweze kujiokoa, tayari ile njia ilikuwa ilishafungwa na kifusi ambacho kimetoka. Nikasema nirudi tena kule nilipokuwa. Kule napo nilipokuwa naona kuna upande tayari njia nayo pia imefungwa. Nikawa niko pale katikati. Baada ya muda mfupi tena likajirudia likajimalizia kushuka chini. Mpaka nikasali sala yangu ya mwisho kwamba Mwenyezi Mungu, sasa kama unanipokea naomba unisamehe dhambi zangu zote. Lakini sikukata tamaa, nilikuwa navuta hewa vumbi vumbi, yani kila ukivuta unavuta vumbi tu. Hewa kwa kweli ilikuwa chache sana. Nikamwomba Mungu kwamba kama kuna njia naomba unipe. Bahati nzuri Mungu kweli akanifungulia njia kwamba jaribu kupanda floor ya hapo ulipo, panda floor inayofuata tena. Nikasema nikiona mwanga wa kutoka basi nitakuwa nimepona. Kweli nimepanda, naangalia kushoto kwangu naona kuna mwanga. Ule mwanga nikazunguka ile jengo kwa sababu upande wa jengo, upande huu tayari kulikuwa kushafunikwa. Nikazunguka upande wa kushoto, nikazunguka jengo lile. Kweli naona ni mbali kwa sababu nilikuwa eneo kama floor ya pili. Kushuka pale ni mbali. Nikiangalia chini kila mmoja ananiona, kila mtu anatoa neno lake. Bana wewe ruka, wewe usiruke, utaumia hivi na hivi. Nikakaa nikatuliza akili. Kweli kuna mtu akapanda ngazi za chuma, akasogea karibu na mimi akaniambia kama unaweza wewe nirukie, akaniwekea mgongo kabisa. Kama unaweza wewe nirukie hapa mgongoni. Sasa kwa kuwa na mimi nilikuwa na hofu ile jengo letu, nikasema kama ile la pili limebomoka hili na uwezo nao likashuka. Ikabidi nijirushe kwa yule jamaa kweli mgongoni, nikaruka. Nikaja mpaka kwenye floor ya pili ambapo kuna duka. Kweli ngazi ile pale nikashuka. Kila mmoja akawa ananishika, bwana tuliza akili, tuliza akili, usio kapagawa hivi na hivi. Wakati huo huo naona watu wananipigia simu. Bwana naomba tuokoe. Nikamwambia mimi mwenyewe ndo nimeokolewa hapa. Subirini watu wanakuja kutoa hichi kifusi. Akasema sasa utatuacha huko tutakufa. Nikamwambia hamna, muombe Mungu, subiri. Bahati nzuri kweli serikali yetu ikatuletea watu wa uokozi. Tukaelezea namna ilivyokuwa, na kweli kuna wamachinga wetu kwa sababu eneo wanalielewa vizuri, wakajaribu kutoa msaada kwa haraka. Kweli wale watu walionipigia simu ni kweli walitoka muda sio mrefu, ila tu ndo walikuwa pumzi walikuwa wanakosa, wakakimbizwa hospitali. Kwa hiyo katika tukio hili mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kutoka baada ya hili janga kutokea. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko salama, ila tu nilikuwa jaribu kuomba serikali iweke mikakati mizuri kwenye huu ujenzi wa Kariakoo, kwa sababu Kariakoo kwa kweli sasa hivi inajengeka sana. Yaani kila mtu anajenga vibaya mno. Sasa sijajua kwamba ujenzi huo unakuwa ni ule ujenzi salama au la. Kwa hiyo naomba wajaribu kuweka wakaguzi wao wakague ili waweze kulinda mali za wananchi na wananchi wenyewe kwa ujumla. Asante kwa
Unasema kwamba ulikuwa unamhudumia mteja, na inakuwaje huyo mteja wako na yeye amepata nafasi ya kuokolewa ama na yeye umemwacha?
Asante sana. Nashukuru kwa swali lako, kwa sababu nilikuwa niko mimi na huyo mteja ndio tulikuwa tumebaki baada ya tukio kutoka. Kwa kweli kwenye majanga mtu unakuwa jaribu kujitetea wewe mwenyewe. Lakini baada ya kutoka kuna kakaangu alienda kumfuatia mali huko Agrey, akanipigia simu, nikamwambia nimetoka, lakini jaribu kumpigia huyo mteja umuelekeze mimi namna nilivyotoka. Kwa kweli baada ya muda kidogo nikamuona yule mteja wangu anapiga simu. Bwana mko wapi? Bwana kweli umetoka, umetoka ndio. Nikamwambia njoo, niko sehemu fulani, njoo upate angalau hata kikombe cha maziwa utoe hilo vumbi. Kwa kweli mteja wangu yuko salama, namshukuru Mungu kwa hilo.
Na hilo jengo labda ulishawahi kuona kuna ufa wowote ama kuna dalili yoyote ya Pata hitilafu.
Asante sana kwa hilo. Kwa kweli hilo jengo, yani hata sijui nisemeje. Yani lile jengo kiujumla halikuwa salama kwa sababu tulikuwa mwanzo tunaweka mzigo wetu kule store. Lakini ule ukuta ukiuangalia tayari fangasi zimetakapaa, yani zimetapakaa sana, manake maji maji yale kwenye ukuta. Kwa hiyo hata ukigusa tu ule ukuta unaona mchanga unamomonyoka. Kwa hiyo kabisa kiutaalamu manake sio salama. Kiutaalamu sio salama, yani kiutaalamu inakuwa sio salama. Kwa hiyo hilo jengo kwa ujumla lilikuwa haliko katika ubora wake na ndio maana likaamua kudondoka.
Kwa wewe binafsi utakuwa umepoteza gharama ya shilingi ngapi?
Kwenye 300,000 tu.
Ulikuwa unafanya biashara nini?
Ni biashara ya nguo kuuza kwa ujumla.
Nikushukuru sana na pole.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.